Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya kuwakilisha timu za taifa, ambapo tunashuhudia Yanga ni klabu ambayo imetoka kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC na sasa wanakwenda kucheza fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ambalo hapo zamani lilikuwa likifahamika kwa jina hilo, lakini kwa sasa ni CRDB Sport Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Fainali hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar. Na wachezaji wa Yanga ambao watakao kwenda kumaliza kucheza mchezo huo, basi moja kwa moja watakwenda kujiunga na timu za taifa ambazo wameweza kuitwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tumekusogozea orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameitwa katika majukumu ya timu za taifa. Kabla ya kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameitwa katika timu za taifa, basi wewe kama ni mshabiki unayelikubali soka ambalo limeonyeshwa na Yanga Sports Club msimu huu, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie katika kikosi cha Yanga ni wachezaji wapi unaowapenda, tuambie katika comment section ili tuende sawa. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wameitwa katika timu za taifa ni wachezaji 10. Sote tunafahamu Yanga ni klabu yenye wachezaji zaidi ya 25. Kwa hiyo tunaona wachezaji 10 wameweza kufanikiwa kuitwa katika mataifa yao kwa ajili ya kwenda kuwakilisha. Kwa tukienda kuanzia kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars, katika kikosi ambacho kiliweza kutangazwa na kocha Hemed Suleiman Morocco, Yanga Sports Club wametoa idadi ya wachezaji 6. Ndio klabu ambayo imetoa wachezaji wengi ikifuatia na Simba ambayo imetoa wachezaji 5. Kwa hiyo ngoja tukafahamu wachezaji 6 wa Yanga ambao watakwenda katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Nyota wa kwanza ni golikipa Aboutwalib Mshery. Nyota wa pili ni mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, team captain wa kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota wa tatu ni beki Ibrahim Amadi Baka. Nyota wa nne ni Nixon Clement Kibabage. Nyota wa tano ni Mudathir Yahya Abbas. Nyota wa sita ni Clement Mzize. Kwa hiyo hao ndio wachezaji 6 wa timu ya taifa ya Tanzania kutoka Yanga, ambapo ikumbukwe Tanzania wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya taifa la Indonesia. Wakimaliza mechi hiyo watarejea hapa barani Afrika katika nchi ya Zambia kuja kucheza mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, ambapo tunashuhudia mchezo huo utachezwa tarehe 11 Juni mwezi huu wa 6 2024. Ukiachana na wachezaji wa Kitanzania, kwa upande wa wachezaji wa mataifa mengine, basi Yanga Sports Club wametoa wachezaji wanne. Nyota wa kwanza ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Golikipa huyu tunafahamu ubora wake, lakini ndio hivyo naye pia ameitwa katika taifa la Mali kwa ajili ya kwenda kucheza michezo ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo Diarra atakwenda katika taifa la Mali. Mchezaji mwingine ambaye ameitwa wa pili wa kimataifa ni Khalidi Aucho. Sote tunafahamu ubora wa Khalidi Aucho, ni kiungo ambaye yupo katika kiwango bora sana. Mchezaji huyu ameitwa katika taifa lake la Uganda kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya kufuzu kombe la dunia akiwa na taifa la Uganda. Sote tunafahamu ubora wa Aucho, ni kiungo ambaye anajua kunusa hatari na kupiga pasi nzuri ambazo zimekamilika, na ndiye team captain msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda nyuma ya Okwi ambaye ndiye captain mkuu wa taifa la Uganda. Nyota watatu wa kimataifa ni Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Aziz Ki anatokea katika taifa la Burkina Faso, yani Mbukinabe. Aziz Ki tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ameitwa katika taifa la Burkina Faso kwa ajili ya kwenda kulitumikia taifa la Burkina Faso kucheza mechi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo tunaona Aziz Ki anatoka kama mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, tunaona anakwenda katika taifa la Burkina Faso, na ni pleasure kwa Yanga Sports Club kumtoa Aziz Ki katika taifa la Burkina Faso ambalo mara nyingi limekuwa likiwatumia wachezaji nje ya bara la Afrika. Lakini nyota mwingine ni Kennedy Musonda. Sote tunafahamu ubora wa Musonda, ni mshambuliaji haswa. Sasa fahamu taifa la Zambia limeweza kumjumuisha Kennedy Musonda katika wachezaji ambao watakwenda kutumika katika mechi za kufuzu kombe la dunia. Tuambie katika eneo la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hawa 10 wa Yanga ambao wanakwenda kucheza mechi za kufuzu kombe la dunia. Kama una familia ya Yanga, unajivunia vipi wachezaji hawa kuitwa katika mataifa yao? Comment katika comment na sisi tutakuja kusoma maoni yako.